Hello.
Mike, habari gani?
Nzuri.
Tumepata hii message yako ya patanisho. Haya, tuambie eti nini katokea?
Nilipata wakiwa na majirani ati kwa nyumba simpei chakula vitu
Okay, alikuwa anaambia majirani umpatii chakula.
Sasa ndio mdanganya yeye nilitoka kazi nikapata ameenda kurent nyumba yake, alafu kisha nikaenda mpaka huko tukaongea, alafu akarudi kurudi, sasa ndio akaenda kwao.
Hii ilifanyika lini?
Ilikuwa 2022 mwezi wa 8.
Tangu 2022 hamjarudiana
Bado.
na umemfuatilia?
Tunaongeanga tu kwa simu. Kuna siku yenye nilimtumia fare arudi, ananidanganya danganya tu.
Alikula fare.
Alikula tena, mara sijui anatumia mama mwingine, ananiongelesha ati ni madhe wake nimtumie pesa, anarudi akaniambia ati sio mama yake, hiyo pesa alikula.
Ya. Aliorganize na mama mwingine akupigie simu utume pesa.
Waliongea na mama mwingine. Sasa unajua venye waliongea na huyo mama, mi nikaongelesha mama, akaniambia ati mimi ni mama yake.
Kwani haujaienda kwa hujui sauti ya mama yake?
Sijaienda kwao.
Ah, kwa hivyo ni mwanadada ambaye mlikuwa mnaishi tu. Kwa nini hujaenda kwao ndugu yangu? 10 years mnaishi pamoja.
Sasa ndio ulikuwa tunajua tunapanga panga ndio niende kwa, alafu hiyo mambo ikatokea.
Okay, kwa hivyo yeye msimamo wake ni gani? Kwa sababu ikiwa anakuchezea hivyo basi inamaanisha labda ashafanya maamuzi mengine.
Sasa ndio sijajua, ndio nataka nijue msimamo wake. Juu ananiambia tu nitume fare na nikituma fare najua atakula. Sasa nataka nijue msimamo wake.
Unataka kujua msimamo wake. Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumpigie tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Kwa hivyo ningependa kumpigia Pranis ili tusikie wasemaje na tuone kama ataweza kubali kurudi. Na wameishi miaka 10, eh? Tunamtafuta Pranis. Oh. Hii mambo ya Monday huwa tunapitia changamoto kama hizi kupata mtu.
Please enter your password.
Huwa tunapambana pale. Kwa hivyo nampigia tena, na ikiwa Pranis unatusikiza, tafadhali shika tu simu yetu, kwa sababu huyu jamaa angependa kujua msimamo wako.
Thank you.
Ikiwa umeamua kwamba urudiani na yeye, unamwambia wazi na sisi tutakubali na tutaelewa. Badala yeye kukaa na hofu, eh?
Hofu.
Alafu pia hii mambo ya unatumiwa fare unakula.
Yes.
Pranis, habari gani? Hello? Pranis, unanipata? Unanipata? Pranis, uongee jamani, nimeshika simu yako. Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Usiogope. Hello? Pranis. Pranis, unaogopa kuongea na Radio Jambo?
Na kuku iko pale yuawika bana.
Kuku nayo tunasikia akili hapo nyuma.
Anawika.
Kuku anawika, wewe umenyamaza. Siuongee Pranis jamani. Okay, iko hivi, kuna mtu ametutumia SMS hapa Radio Jambo, ndio tungependa kujua msimamo wako ni gani. Pranis.
Kuna shida ya network nini?
Inaweza kuwa ni network, hapana. Bora tuwasikia kuku wawika huko nyuma. Pranis haongei. Pranis, unajua sisi hatuna ubaya. Sisi tungependa kujua tu msimamo wako.
Nasema kuku anawika.
Unajua Pranis anataka kutumalizia credit.
Yes.
Hajui tutazongea mpaka jioni bana.
Aya, ya, amekataa kuongea. Wacha nijaribu tena, wacha nipige tena, ikiwa itabakia vile vile
Please enter your password.
itabidi tuone tutafanya namna gani, kwa sababu sauti nao nimesikia, lakini hakuna anayezungumza.
Thank you.
Kwa hivyo tuache tujaribu tena ili tuone kama wataweza kuongea sasa. Unajua wengi huwa kwa simu wakitaka kupima ni nani huyo, wanashika lakini waongei, wanakusikia tu ili uweze kujua ni nani huyo anaongea.
Kwa hivyo Njogoo ndo alimuuza.
We, hapa inaonekana ni kupanda mlima leo eh? Haya, najaribu mara nyingine tena.
Please enter your password, followed.
We never give up. Huwa tunapambana mpaka tuone kama tutasaidia walioleta kesi hapa patanisho.
Thank you.
Kwa hivyo najaribu mara nyingine tena ili tuweze kumpata Pranis. Ikiwa hataki kuongea nasi, itabidi tukubali na tusonge mbele, kwa sababu msimamo kile ambacho Michael angependa kujua ni msimamo wake eh? Kwa hivyo ikiwa yuko tayari kuzungumza, unajua hata silence unasema is communication.
Kweli.
Hata kukataa kushika simu pia ni communication. Hiyo ni ishara kwamba huyu mwanadada hataki mambo ya huyu jamaa.
Kula fare pia ni communication.
Hata kula fare ni communication hiyo. Eh? Unaona?
Ah, basi.
Huyu sidhani. Haya, wacha turudi kwa Michael. Michael,
Yeah.
hiyo simu yetu ilishikwa mara ya kwanza na hakuongea. Tukajaribu tena mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hajaweza kushika tena. Kwa hivyo huende ikawa ni ishara kwamba labda hataki mambo yako ama labda hataki kuongea hewani, hatujui. Kwa sababu tumejaribu mara kadhaa sasa haishikwi, lakini mara ya kwanza ilishikwa, lakini hakuwa anaongea. Ni kuku tu tunasikia wakiwika huko kule nyuma.
Jogoo.
Wa. Tuliongea na yeye hata juzi, yeye mambo yake ananiambia tu nimtumie fare.
Ya, si sasa nakukula tu, wewe umekuwa central bank yake, pay less. Eh? Sasa wewe unakulwa tu, umekuwa payment system. Eh?
Hiyo ni ngumu Gidi, na saa hii maisha ni ngumu hivi.
Najua.
Ukituma pesa inaenda free.
Ni uchungu, najua bwana Michael, si ati sikuhurumii, nakuhurumia kwa sababu you can imagine unatumia mtu tu pesa lakini hakuna response. Eh? Hiyo ni ishara kwamba huyu mwanadada ni kama anamchezea, na anaona simu ya Michael pia imekatika hapo. Ghost, what's your take?